Na katika taarifa zaidi, shirikisho la riadha humu nchini linatarajia Kenya kuitetea taji lao kwenye ubingwa wa riadha ulimwenguni. Kenya itaandaa mchujo wao kati ya tarehe 23 na 24 ya mwezi huu wa Juni, huku Wakenya wakitarajiwa kutoshiriki katika mashindano zaidi ya moja ili kuboresha nafasi yao ya kutoa medali. Mwanahabari Moses Wahisi na taarifa zaidi.
Baada ya kukamilika kwa ubingwa wa riadha nchini na mchujo wa wanariadha wasiozidi miaka 18, shirikisho la riadha nchini linasubiri kwa hamu na gamu mchujo wa kikosi ambacho kitawakilisha Kenya katika ubingwa wa riadha ulimwenguni kule London. Mchujo huo utaandaliwa tarehe 23 na 24 mwezi huu, na wanariadha ambao wamefikisha muda uliotengwa wataalikwa kwa mchujo huo, huku mabingwa watetezi pekee wakiwa na nafasi ya kutetea mataji yao.
The criteria of selection is going to be 1, 2, 3 across the line in every event. But first of all, you must have qualified. So all those whom we are inviting to come for the, because it's going to be an invitation. As I
Kinyume na miaka ya awali, shirikisho la riadha nchini limependekeza kuwa wanariadha wasijisajili kwa mbio zaidi ya moja ili kuboresha nafasi ya Kenya kutoa medali.
Also recommending that they should run a particular race, which we want them to go and compete in the World Championships.
Kikosi kitakachowakilisha Kenya katika mbio za masafa marefu kilitajwa hapo awali na inajumuisha Paul Longanyata, Daniel Wanjiru na Geoffrey Kirui pamoja na kinadada Purity Roinoripo, Hela Kiprop na Edna Kiplagat.